Uhali gani mtazamaji wa Bongo Fasta? Karibu katika video ya leo ambapo tutaangalia matukio ya kihistoria yaliyotokea siku kama ya leo, kwani kila siku ni nafasi yetu kuandika matukio ya kihistoria, lakini haya niliyokuletea yanaweza kugusa hisia zako na mengine ya kukufanya ufahamu ulimwengu zaidi. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi.
Mpaka hivi sasa YouTube ndio mtandao pekee unaweza kukupa fedha kupitia maudhui yako unayoweka mtandaoni bila kona kona. Lakini kwa bahati mbaya watu wengi hawafahamu namna gani YouTube inafanya kazi. Sasa kupitia uzoefu wangu wa zaidi ya miaka 8 kutengeneza maudhui pamoja na kusaidia watu wengine, nimekuandalia kitabu ambacho kina mbinu zangu za siri, mbinu ambazo nimezijaribu katika mazingira halisi mara kwa mara na zimefanya kazi kwa watu wengi. Na kitabu hiki utakipata kwa shilingi 5,000 badala ya shilingi 10,000. Na sitakuacha hivi hivi, nitakupa mentorship ya miezi miwili yenye thamani ya shilingi 100,000 bure kabisa endapo utanunua kitabu hiki ndani ya wiki hii. Ili kupata bidhaa hizi mbili zenye thamani ya shilingi 110,000 kwa shilingi 5,000 tu, nitumie ujumbe kupitia WhatsApp kwa kuandika neno kitabu kupitia simu namba 0765535982. Kumbuka ofa hii ni kwa wiki hii moja tu.
Tukio la kwanza, Marekani inalipua bomu la atomic katika mji wa Hiroshima nchini Japan. Mnamo tarehe 6 Agosti mwaka 1945, ndege ya kivita ya Marekani aina B-29 iliyopewa jina la Enola Gay ilirusha bomu la atomic lililoitwa Little Boy, au kwa Kiswahili unaweza kusema mvulana mdogo, katika mji wa Hiroshima nchini Japan. Hii ilikuwa ni mara ya kwanza katika historia ya dunia ambapo silaha ya nyuklia ilitumika dhidi ya raia. Bomu hilo lililipuka mnamo saa 2:15 asubuhi na kuua watu takriban 70,000 papo hapo. Mlipuko huu uliharibu kila kitu ndani ya eneo la zaidi ya kilomita 2. Majengo, madaraja na miundombinu yote iliteketea kwa muda wa sekunde chache. Walionusurika walikumbwa na majeraha mabaya ya moto pamoja na mionzi ya sumu, huku maelfu wakizidi kupoteza maisha kila siku. Takribani watu 140,000 walikufa kufikia mwisho wa mwaka huo. Kitendo hicho kilikuwa sehemu ya hatua za mwisho za Marekani katika vita ya pili ya dunia. Kililengwa kuiweka Japan katika shinikizo la kujisalimisha kwa haraka. Siku tatu baadaye, bomu la pili liliangushwa huko Nagasaki. Hatua hizo mbili zilisababisha Japan kujisalimisha rasmi mnamo tarehe 15 Agosti mwaka 1945. Tukio la pili, Jamaika wanapata uhuru rasmi kutoka kwa Mwingereza. Mnamo tarehe 6 Agosti mwaka 1962, Jamaika ilitangaza uhuru wake rasmi kutoka kwa Uingereza na kuwa taifa huru ndani ya Jumuiya ya Madola. Tukio hilo lilifanyika kwa sherehe kubwa zilizoambatana na bendera ya Uingereza kushushwa na bendera ya Jamaika kupandishwa kwa mara ya kwanza, ishara ya mwisho wa ukoloni. Jamaika ilikuwa koloni la Uingereza tangu mwaka 1655 lilipopokonywa kutoka kwa Wahispania katika karne ya 20. Harakati za kisiasa na kijamii zilizoongozwa na viongozi wa kizalendo kama Norman Manley pamoja na Alexander Bustamante zilichochea mabadiliko makubwa sana nchini humo. Katiba mpya iliundwa na Alexander Bustamante akateuliwa kuwa waziri mkuu wa kwanza wa taifa hilo huru la Jamaika. Ingawa Jamaika ilibakia kuwa jumuiya ya madola na Malkia Elizabeth wa pili akawa ndio mkuu wa nchi hiyo kwa jina tu, Jamaika ilianza safari yake kama taifa linalojitawala. Uhuru huo uliwahamasisha watu wengi kutoka nchi za Karibia pamoja na Afrika na kuchochea wimbi la ukombozi barani kote. Leo hii tarehe 6 Agosti huadhimishwa kila mwaka kama siku ya uhuru nchini humo. Tukio la tatu, Marekani wa kwanza anatekelezewa adhabu ya kifo kwa kiti cha umeme. Siku kama ya leo mwaka 1890, historia iliandikwa nchini Marekani baada ya mtu aitwaye William Kemmler kuwa mtu wa kwanza kuuawa duniani kwa kiti cha umeme. Tukio hili lilitokea katika gereza la Auburn lililoko jijini New York nchini Marekani na lilikusudia kuanzisha njia ya kisasa ambayo wao walidai itakuwa ya huruma zaidi ya utekelezaji wa adhabu ya kifo tofauti na kunyongwa. Kemmler Alikuwa amehukumiwa kifo kwa kosa la kumuua mpenzi wake kwa kumchoma kisu. Serikali ya jimbo la New York iliamua kutumia njia mpya ya umeme iliyokuwa imetengenezwa kutoka kwa uvumbuzi wa teknolojia ya umeme wa mzunguko, yani AC, umeme uliogunduliwa na mtaalamu Nikola Tesla. Hata hivyo, utekelezaji huo haukwenda kama ulivyotarajiwa na wala huruma walioitarajia haikuonekana mara moja. Wakati wa adhabu hiyo, awamu ya kwanza ya umeme haikuweza kumuua Bwana Kemmler, hivyo ikabidi waongeze nguvu ya umeme zaidi ili mtu huyo aweze kufa. Hali hiyo ilisababisha mateso ya kutisha kwa Bwana Kemmler na mwili wake ukaungua vibaya sana. Tukio hili lilizua mjadala mkubwa nchini Marekani na kimataifa kuhusu ubinadamu katika utekelezaji wa adhabu ya kifo na athari za matumizi ya teknolojia dhidi ya watu wanaotakiwa kuuawa. Tukio la nne, Papa Paul wa sita anafariki dunia. Kanisa Katoliki linaingia katika kipindi cha mpito. Mnamo tarehe 6 Agosti mwaka 1978, Kanisa Katoliki lilitangaza kifo cha Papa Paul wa sita, kiongozi wa 262 wa kanisa hilo, aliyefariki akiwa na umri wa miaka 80. Papa Paul wa sita alikuwa amehudumu tangu mwaka 1963 baada ya kifo cha Papa John wa 23 na aliendelea kuongoza kanisa katika kipindi cha mabadiliko makubwa. Papa Paul wa sita ndiye aliyehusika katika kukamilisha mtaguso mkuu wa pili wa Vatican ambao uliweka msingi wa kanisa Katoliki kushiriki kikamilifu katika dunia ya kisasa, kuhimiza ushirikiano kati ya dini tofauti na kutumia lugha za kawaida badala ya Kilatini katika ibada. Papa huyu alifanya safari nyingi za kidiplomasia na kuwa papa wa kwanza kutembelea mabara manne tofauti. Aliandika waraka maarufu ulioitwa Humanae Vitae mnamo mwaka 1968 uliopinga matumizi ya dawa za kupanga uzazi, hatua iliyozua mijadala mikali duniani. Kifo chake kilifungua mlango kwa papa mwingine aitwaye Papa John Paul wa kwanza ambaye alichaguliwa lakini akafariki siku 33 baadaye, na nafasi hiyo ikachukuliwa na Papa John Paul wa pili. Tukio la tano, Tim Berners-Lee anaweka tovuti ya kwanza mtandaoni, na huu unakuwa mwanzo wa internet tunayoijua leo. Mnamo tarehe 6 Agosti mwaka 1991, mtaalamu wa kompyuta kutoka Uingereza aitwaye Tim Berners-Lee aliweka tovuti ya kwanza kwenye mtandao World Wide Web, hatua iliyozindua zama mpya za mawasiliano ya kidijitali. Tovuti hiyo iliwekwa CERN, shirika la utafiti wa nyuklia Ulaya, na ilikuwa na maelezo ya msingi kuhusu World Wide Web na jinsi ya kuitumia. Ingawa intaneti ilikuwepo tangu miaka 1980 kwa ajili ya mawasiliano ya kijeshi na taasisi za utafiti, Berners-Lee ndiye aliyebuni mfumo wa hypertext URL pamoja na HTTP ulioleta maana ya mtandao wa kisasa. Watumiaji walipata uwezo wa kubofya viungo, yani links, na kufungua kurasa kupitia kompyuta yoyote iliyounganishwa na mtandao. Uvumbuzi huo uligeuka haraka na kuwa chombo cha mabadiliko duniani kote, na leo unatoa msingi wa maelfu ya tovuti, mitandao ya kijamii, biashara mtandaoni, elimu pamoja na habari. Siku hii inahesabiwa kuwa siku ya kuzaliwa kwa tovuti, tukio lililobadili historia ya dunia kisayansi, kijamii na kiuchumi. Hayo ndiyo matukio makubwa yaliyotokea siku kama ya leo niliyokuandalia. Kama utapenda kila siku tuwe na video inayoelezea matukio yaliyotokea, tafadhali niandikie katika sehemu ya comment kwa kuandika neno matukio. Halafu comment zikifika zinazotarajiwa, tutakuwa na mtiririko wa kila siku wa matukio yaliyotokea katika siku hiyo katika historia. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.